Ni Ijumaa nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye taarifa uzipendazo za Dira ya Wiki. Hujambo mtazamaji, karibu sana tukuarifu na taarifa kuu za siku, lakini kwanza tuanze kwa vidokezo.
Inspekta Jenerali Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin waendelea kuwa wakaidi kuhusu utekaji nyara wa vijana watatu eneo la Mlolongo.
I, Mutahi Kagwe, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya.
Mawaziri watatu wapya Mutahi Kagwe, William Kabogo na Lee Kinyanjui waapishwa rasmi kuanza majukumu.
Nilikuja hapa 1987, mtoto wangu wa kwanza nilimzalia hapa. Kutoka hiyo masiku mimi sijaisikia mtu anasema hii kiwanja ni yake.
Watu kadhaa waachwa bila makao mtaa wa Mbotela Nairobi kufuatia mzozo wa ardhi.
Kutoka nchi hii ya Chamari iumbwe, hatujaona maji ya mfereji yakiingia mtaa huu, na magavana walikuwa wengi.
Na jamii ya Waatha kaunti ya Kilifi iliyo kwenye hatari ya kutokomea yakata kiu kwa mradi wa kwanza wa maji ya mifereji.
Asante sana kwa kutuazima muda wako na karibu sana mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Kwa mara ya nne sasa katika kesi mbili zinazohusiana na utekaji nyara nchini, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin wamekaidi amri ya kujiwasilisha mbele ya mahakama. Wawili hao walitarajiwa kufika mbele ya Jaji Chacha Mwita ili kutoa maelezo kuhusu waliko Justus Mutumwa, Martin Mwau na Kalani Mwema, vijana walioripotiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana katika mtaa wa Mlolongo. Mawakili wao Amin na Kanja wameitaka mahakama kubatilisha agizo la kuwataka kufika kotini kwa misingi kuwa vijana hao hawako mikononi mwa polisi. Fred Kagonye na taarifa zaidi.
Baada ya kukosa kujiwasilisha kotini Jumatatu wiki hii, ilitarajiwa kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa idara ya upelelezi Mohamed Amin wangejiwasilisha mbele ya Jaji Chacha Mwita ili kutoa maelezo kuhusu waliko Justus Mutumwa, Martin Mwau na Kalani Mwema. Marafiki hao watatu waliripotiwa kutekwa nyara mtaani Mlolongo Disemba tarehe 16 na watu wasiojulikana. Mawakili wa Kanja na Amin walitaka wateja wao kutohusishwa na kesi hii, wakisema kuwa vijana hao watatu hawako mikononi mwa polisi na pia walijuzwa kuhusu kesi hii hapo jana.
Before your lordship makes an order to produce, to hear the response of all the respondents. Because one of the possible responses to the application is that those people are not in police custody.
Ombi hili lilipingwa na mawakili wa familia za watatu hao wakisema kuwa majibu ya waliko watatu hao yanafaa kutolewa na Kanja.
Kenyans, my lord, and the families of the second to fourth petitioners want to know where their siblings are.
Jaji Mwita anatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu ombi hilo la Kanja na Amin Alhamisi wiki ijayo.
The orders issued on 8th and reaffirmed on 13th remain in force until then.
Familia ya Kalani imeitaka serikali kuwaachilia watatu hao huru ikisema kuwa jinsi kesi inapozidi kuahirishwa, hofu inazidi kuongezeka.
Tumesikitika sana, hatupati mtoto wetu. Kijana mdogo sana, hana family, hajaoa.
Naomba serikali mahali mtoto wangu ako atolewe.
Na je, ni nani wa kutegua kitendawili cha waliko watatu hao?
But the president and the IG have squarely a responsibility under the constitution to safeguard Kenyans. And even if they are abducted by criminals other than the police, then we should know, the police should know who these people are.
Fred Kagonye, KTN, Nairobi.
Ukiyatafakari hayo, mawaziri wapya Mutahi Kagwe wa kilimo, Lee Kinyanjui wa biashara na William Kabogo wa teknolojia na mawasiliano wameapishwa rasmi hii leo kwenye hafla iliyofanyika katika ikulu ya Nairobi. Rais William Ruto aliwaongoza viongozi wengine serikalini kushuhudia kuapishwa kwa mawaziri hao ambao pia ni wandani wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Ruto ameeleza matumaini kwamba watalihudumia taifa vyema na kufanikisha utendakazi wa serikali. Aidha, ametumia fursa hiyo kusisitiza kufanikishwa kwa mpango wa chanjo kwa mifugo, akikariri kwamba hakuna mfugaji atakayelazimishwa kuwachanja mifugo wake.
Appointed a Cabinet Secretary of Kenya, do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya.
That will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic.
I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President.
I expect you to serve the people of Kenya with dedication, professionalism, fairness, and understanding. While we must be firm and effective in our actions, we should also approach our engagements with compassion and patience, particularly when communicating with the public. We must also do more to minimize misunderstandings and enlist all citizens in the collective task of national transformation. With limited fiscal space and ongoing austerity measures, many are being asked to make do with less than expected. It is important that we consistently clarify the state of affairs and articulate our vision, embracing short-term austerity for long-term prosperity. I therefore expect you to serve the people of Kenya with dedication, professionalism, fairness, and understanding. Specifically, to my three friends. We know each other very well.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amewasihi vijana kujitokeza kwa ujasiri na kupigania haki zao. Akizungumza katika mazishi ya binamu yake dereva mkongwe wa mbio za Safari Rally Kibathi Muigai huko Gatundu, Uhuru amesema vijana hawafai kukaa tu huku wakidhulumiwa. Hisia zake zinajiri mwezi mmoja baada ya Rais William Ruto kumtembelea nyumbani kwake Ichaweri Gatundu. Kauli ya Uhuru pia inajiri kukiwa na ghadhabu za Wakenya kuhusu ongezeko la visa vya utekaji nyara kwa wakosoaji wa serikali.
Everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gina ninaona rudi uingie hii ma-Gen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa hapo tu, kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa tu munaogopa. Kuogopa sasa ni sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna hiyo.
Aya. Katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli ametaja kama njama fiche ya kundi fulani la wanasiasa kulemaza afisi ya Rais William Ruto, bunge la kitaifa na mahakama. Aidha, anasema mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga, mkurugenzi mkuu wa ujasusi Nurdin Haji na katibu katika wizara ya usalama Raymond Omolo pia wanalengwa na kundi hilo. Atwoli sasa anawarai wabunge kusimama na kuzitetea asasi hizo dhidi ya wanasiasa hao.
Nyinyi wabunge mfungue macho, msilale. We have an organized political gang to bring this nation down.
Ukiangalia judiciary is under attack, kama majaji, Chief Justice na grupu yake wanaambiwa mpaka waondoke. There is something wrong. All of them can't be corrupt. Mpaka Justice Ouko, whom I know very well, wote hawawezi kuwa corrupt. Angalia executive, the entire executive, ofisi ya president is under attack kubwa sana. Wameweka misumari kwa kiti chake, hawezi kuketi, na ni wale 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 alikuwa nao. So this country is under attack. Parliament, parliament, where you are, Mama Elsie, parliament is under attack. Kama ukiwa unajua kusoma political science, our parliament is also under attack. Angalia security agencies, they are under attack. And these are young people.
Chama cha United Democratic Alliance yani UDA na kile cha Amani National Congress yani ANC hii leo vimeungana na kuwa chama kimoja kwa jina The United Democratic Alliance Party. Hafla hiyo ilifanyika katika ikulu ya Nairobi na kushuhudiwa na Rais William Ruto na Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi.
Appreciating and reflecting on the shared and common ideals of the primacy of economic empowerment, peace and development, the United Democratic Alliance Party and the Amani National Congress have today merged as one known as the United Democratic Alliance Party, that is also going to change name in the branding. The party has incorporated ANC's identity symbols in the logo, imagery, topography, brand of the new merged party, and shall resultantly undertake a myriad of other changes in the governance and operations of the party.
This is a momentous day that we have witnessed the signing of a formal merger agreement between the UDA party and the ANC party. This is the vision of both the parties to bring people together.
Makumi ya wakazi wa mtaa wa Mbotela hapa Nairobi wameachwa bila makao kufuatia ubomoaji wa nyumba zao kufuatia mzozo kati yao na mwekezaji mmoja wa kibinafsi. Waathiriwa hao wanadai kuwa wameimiliki ardhi hiyo tangu mwaka 1960 hadi mwaka 2002 walipopokea idhini kutoka kwa uongozi wa jiji kufanyia biashara zao za makaa. Ni kauli ambayo imepingwa na mwekezaji huyo.
Ilikuwanga 5 tukasikia vijana wamekuja. Around 6 tukasikia mabati zinagonga gonga. Tuliamshwa kwa usingizi tukaanza kugongewa nyumba. Na tangu hata hiyo masaa yote kumefanyika hiyo maneno, hakuna MP ama MCA amekuja. Kwani sisi tuna nini, serikali gani?
Kuna mtu mwingine amejitokeza anaitwa Kimemia, na ile shamba anajitokeza tuliweka mpaka kwa Kenya Gazette, ikatangazwa na ikasemekana hakuna mtu alikuja kufanya nini, kudai shamba ni yake. Sasa ndio tunashangaa hapa, tuko mama wazee wamebakisha miaka kidogo tu waende, wakistuliwa na hii maneno hata hawatakaa ile miaka ya Mungu, watakufa mbele.
Siku hizi tulisikia maneno ati tuhame. Sasa tukisikia hivyo, sasa tutauliza sasa tunaenda wapi? Hata mzee yangu alifarikia hapa ya tukamupeleka Lang'ata, na sasa mimi nauliza napeleka.
There are people who encroached our land back in 2005 because we had not initially, after we were allocated the land, We went ahead and as we were doing our construction work, some people who were selling charcoal encroached our land.